Jinsi ya kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi sahihi yanatokana na wewe mwenyewe utakavyoamua ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa mfano hata mafanikio ni wewe mwenyewe unatakiwa uamue kwamba natamani kufanikiwa ama sitaki kufanikiwa. Hayo yote yako ndani ya uwezo wako, kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana maamuzi yake, kwamba unaamua nini? Unaamua kufanikiwa, unaamua kupona, unaamua kumtumikia Mungu. Kila kitu unaweza kuamua, kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake ndani ya akili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jioni ya leo tutajifunza jinsi ya kufanya maamuzi sahihi, kwamba nikitamani kufanikiwa inatakiwa ufanye maamuzi kwamba nifanye biashara, nitafute fedha ili na mimi nifanikiwe zaidi kama wengine walivyo. Lakini kama hujafanya maamuzi, unaweza ukabaki pale pale ulipo, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuliisemesha nchi ili iachilie vitu vyetu, iachilie mafanikio, iachilie ndoa, iachilie waume, iachilie watoto. Maana nchi ina tumbo ambalo natakiwa ulisemeshe, liachilie vitu vyako ambavyo vimekamatwa na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia hata mafanikio yote yanatoka katika nchi hii tunayoikanyaga. Kuna dhahabu zinatoka chini, mahindi, karanga, kila kitu kinalimwa kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni maamuzi kwamba nataka nifanikiwe au la, nibaki hivi hivi nilivyo. Ni wewe mwenyewe unaweza kukamua kwamba ubaki muhitaji, ubaki maskini, ubaki ombaomba. Ni maamuzi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiamua kwamba nimeamua kufanya kazi ili nitoke hapa nilipo, lazima Mungu ataachilia nguvu zake na atafungua mlango, utayaona mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ukitamani kumtumikia Mungu, ni maamuzi kwamba Mungu amenitoa wapi, Mungu kanifungua, nilikuwaje na mpaka sasa nikoje? Sasa ninaamua kumtumikia Mungu wangu, na yenyewe inawezekana kumtumikia Mungu wako. Na ndio maana hata Biblia inatuambia chagua, unachagua uzima au unachagua mauti. Kwa hiyo yote ni maamuzi ya mtu anavyoamua, awe mzima awe mfu anayetembea. Inawezekana kwa sababu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako umekitamani hicho na umekichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unatamani uzima, lazima ufanye bidii ya kumtafuta mwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na bidii ya kumtafuta aliye na uzima wako, aliyeubeba. Ufanye bidii ya kumtafuta kwamba natamani kuwa mzima, kwa maana hayupo anayezaliwa toka tumboni mwa mama yake akiwa ni mgonjwa au akiwa ana mahitaji ambayo Mungu ambayo hayajui. Kila mwanadamu anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake, Mungu anamjua, na Mungu anatamani huyo mtu afanikiwe, kila mmoja kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hata hapa baba yetu anatamani sana tutoke hapa tulipo tuende hatua nyingine, kwa sababu anatamani akiona watu wamekuwa kiroho na kimwili, anaona ni faraja, na anamwambia Mungu.
Kwa hiyo ni jinsi gani unavyofanya maamuzi. Hata kupona ni maamuzi, kwamba mimi nimeombewa toka miaka mingi, lakini bado niko pale pale. Yatosha hii hali, yatosha, natamani kumwona Mungu akinifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinatakiwa kuwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 21. Tukamwangalia hapa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21 anasema hivi: naye Eliya akawakariria watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Eliya. Tunajua Eliya alikuwa nabii wa Mungu, manabii wote waliisha, akabaki Eliya. Hiki kitabu kama ulishakisoma cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, alibaki peke yake nabii wa Mungu, akajikuta yuko katikati kwa manabii 450 ambao walikuwa wanatumika kwa nguvu za giza, lakini yeye alikuwa peke yake. Lakini alijipa ujasiri, akaenda akawaambia kwamba wajenge madhabahu, ambayo madhabahu itakayoonekana imeshinda ndiyo itakayotawala katika nchi hii ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika Eliya alifanya yale maamuzi, akasema hata kama nimebaki peke yangu, nina Mungu aliye hai ambaye atakayekuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda na akachagua, akawaita, wakakaa pamoja nao, wakaambizana tutafute ng'ombe, na walitafuta zile ng'ombe, na akawa ameandaa kila mmoja ng'ombe wake, lakini yeye Eliya aliwaambia mwanze nyie, kwa sababu nyie mko wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye alikuwa peke yake, na watu wale waliokuwa wakimilikiwa na wale wakuu wa giza wale walikuwa ni wengi, walikuwa wanawategemea wale manabari, lakini Eliya alikuwa peke yake, hakuogopa, na akawaambia, nataka siku ya leo mchague ni nani mtakayemtumikia. Mtabaki na mawazo mangapi ya kutangatanga huku na huku? Na ndio maana akawaambia kwamba mtasitasita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Kwa hiyo alitamani wafanye maamuzi ya kwamba wanamchagua nani, Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi, au hao mamungu na Baali wawatumikie wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya alisimama akawasikiliza, na tunaona ambao wanaosoma Biblia aliwasikiliza mpaka wakatengeneza, wakaandaa madhabahu yao, wakamwita Mungu wao, hasikii, wakajikatakata mpaka na nyembe, lakini hakusikia. Lakini yeye aliposimama Eliya, Mungu alijibu tena kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ndio maana watu waliwaambia mtasitasita mpaka lini? Na sisi jioni ya leo tunaulizwa, tutasitasita mpaka lini? Tufanye maamuzi sahihi kwamba kama unamtaka Mungu aliye hai, mtake Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hawa aliwauliza kwamba watasitasita mpaka lini? Maana yake unakuwa na hofu, unaogopa ukitaka uje kwa Mungu, lakini ndani mwako unakuwa na hofu, unasema hivi ni Mungu tu pekee kumuita Yesu anaweza kunitendea haya mambo makubwa? Hapana, nataka niwe na sehemu ya pili. Kwa hiyo hapa ndo maana akawaambia mtasitasita mpaka lini? Wachague sehemu moja. Maana yake muamue ni nani mtakayemtumikia, ni nani ambaye mtakayemtumikia kwa imani ya kuthubutu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Yoshua na yeye aliwaambia kwamba mimi na nyumba yangu na familia yangu nitamtumikia Bwana wa mabwana. Kuna sisi tunaambiwa jioni ya leo kwamba tufanye maamuzi sahihi ya kuchagua ni wapi tunakaa kwa Mungu aliye hai, hata tutakapoita jina lake atutikie, hata tutakapoomba kwa ajili ya kitu fulani unachokitamani kukipata ili Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutabaki na tunasitasita, mioyo yetu hatujaifungua kwa Mungu, tunasema nitajaribu. Kuna watu wanakuja wengine kuokoka, anasema niende na kwa Mwenyezi nikajaribu. Yaani anakuja kujaribu, manake hajaamini kwamba niende moja kwa moja, azamirie kwamba mimi naenda, naamini Mungu, ninakutana naye, akate shauri au awe na maamuzi sahihi kabisa kwamba naenda kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa hajaamini, anasema naenda kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye maamuzi sahihi. Maamuzi mazuri na yanazaliwa na maombi. Unapomuomba Mungu kwa imani, pasipo kusitasita, pasipo kutetereka, pasipo na mashaka, pasipo na hofu, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maamuzi sahihi yanazaliwa na maombi, kwamba unaamini nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaamini nini? Unamwamini Mungu kwamba anaweza kukutoa hapo akakuweka kwenye kiwango kingine, au huamini kwamba hiyo vita ulionayo kwamba itaisha, kwamba hii vita kweli ulionayo Mungu ataimaliza. Maana yake unakuwa una sita sita, hauna maamuzi sahihi. Utakiwa uwe na maamuzi sahihi ya kwamba hii vita nilionayo Mungu ataimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi mazuri yanazaliwa na maombi, na maombi huwezi kuomba bila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie Mithali ile sura ya 3. Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tumtumainie nani? Bwana kwa mioyo yetu yote. Maana yake yani, fanya maamuzi umtumainie yeye, usitegemee mara akili zako, usitegemee kupewa mawazo na watu kwamba fanya hivi, fanya hivi.
Ukishamtegemea yeye peke yake, yote yeye anaweza kufanya na njia. Na ndio maana anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Maana yake yeye ukishamkiri, ukishakubali, ukiamua kwamba mimi nimeamua kukaa kwa Kristo, yeye ndo anatengeneza kila njia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza kila njia kwenye maisha yako. Huwezi kutegemea akili zako ukatoboa, huwezi. Lazima Mungu umtegemee, ndiye atakayenyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maamuzi sahihi ni kumtegemea nani? Mungu, ili yeye anyoshe mapito yako, anyoshe njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Isaya 30 mstari wa 21, Mungu anasema hivi. Isaya 30:21, neno lake Mungu anasema hivi: Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu mtu anakuwa na njia mbili, anakuwa na sita sita, mara mkono wa kulia, mara mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuangalie njia moja, sio njia hii unaambiwa unageuka, njia hii ya mkono wa kulia unaambiwa unageuka, maana yake unakuwa kama vile unatangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuamue kwamba ni wapi ambapo utakapokaa sehemu sahihi. Kuna watu wengi tunatangatanga mpaka na makanisa, unakuwa ni wa kuhamishwa, unahamishwa hamishwa, mara hapa, mara nenda huku, huku nguvu imepungua, huku nguvu ipo. Tunatangatanga, ndio maana tunachelewa hata na muujiza wetu kwa sababu ya kutangatanga. Baada ya kuchagua sehemu moja na ukaamua kutulia, unakaa unatulia, lakini anatangatanga. Akishaombewa hapa, anatoka tena hapa, unamkuta tena yuko kanisa lingine kaenda kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo Mungu huwezi kumuona kwamba Mungu ni yupi atakaye kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anatembea kulingana na madhabahu yake, jinsi alivyoweka agano na madhabahu yake. Ndivyo Mungu anavyotembea na kusema na watu kwamba madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, Mungu amefunga agano gani na mtu wa Mungu. Ndio maana unaona watu wanafunguliwa, wanawekwa huru. Unaenda kwenye madhabahu ambayo ina roho za kufa kufa ndani mwake, unaenda kuweka sadaka yako, unazika maisha yako yote, unabaki na kulia na kuwa wa kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatutakiwi kusita sita, tunatakiwa tuamue kukaa sehemu moja na utulie, ili Mungu uone hata kujibu. Kwa maana kama unatangatanga, unachanganya huku na huku, unaweza ukasema Mungu hayupo. Lakini wale waliotulia muda wote, miaka yote wako hapa, mnawaona wana mabadiliko, mnawaona mambo yao yako vizuri. Lakini wewe unayekuta unatangatanga mara huko huku, mara huku, matokeo ni hakuna. Kwa sababu kila madhabahu ina nguvu yake na ina uwepo wake. Unakuta kuna uwepo wa nguvu za giza, unakuta kuna uwepo wa Mungu aliye hai. Hasa unapoenda kuweka sadaka yako katika uwepo wa nguvu za giza, tayari unazamisha maisha yako, unapoteza maisha yako, yanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchague, tuamue Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapoamua kumtaka Mungu, amua kabisa zile madhabahu ambazo bado zinakusumbua zivunje. Kubali kuvunja, kubali kuvunja madhabahu. Hama kwenye madhabahu ambazo bado unaziona zinakusulubisha, zinakutesa, uhame, utengeneze madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndipo hapo utakapoona maamuzi yako uliyoyafanya, Mungu atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi katika kitabu kitakatifu. Ukiona hata Gideon kwenye kile kitabu cha Waamuzi aliamua kwamba nivunje madhabahu ya baba yangu ili nijenge madhabahu ya Mungu aliye hai, na hakuogopa kwamba niko peke yangu, wengine wote wako upande wa Mungu wa Baali, lakini alisimama mwenyewe akateketeza madhabahu ya baba yake, na ndipo alipomuona Mungu kwenye familia yake, Mungu akaanza kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sisi kama unamtaka Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho, Mungu wa baba yako aliyekuletea, amua, fanya maamuzi, fanya maamuzi sahihi kwamba hii madhabahu nitabaki na madhabahu ya ukombozi na urejesho, navunja madhabahu zote. Lakini kama bado unasitasita, bado unatangatanga, ni ngumu kumwona Mungu wa madhabahu hii ya ukombozi na urejesho, kwa sababu Mungu aliye hai anataka kilicho chenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kilicho chenye haki, hachanganyi na nguvu za giza, hachanganyi na mawazo mawili. Unakuwa na wazo hili na hili wazo unakuwa nalo, ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa amua, unaamua nini? Kama unamwamua Mungu aliye hai umtumikie na akupe vitu vyake ambavyo alivyo navyo, amua ili akupe unachokitamani kwenye maisha yako. Lakini kama ni kutangatanga, huwezi kupata. Utasingizia Mungu hapa hayupo, utasingizia labda nguvu zimeisha, utasingizia labda maombi ninayoomba Mungu hanisikii. Kumbe una njia mbili ambazo zinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amua, unachagua wapi, unamchagua nani, na uamini na uamue kwamba mimi nitamtumikia Mungu aliye hai, hata kama nitapitia mambo mangapi, hata kama nitapitia misukosuko mingapi, sitalegea, sitatangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hata mwezi wetu tumeambiwa ni mwezi wa kutokulegea. Sasa kama unalegea, unakuwa na mambo mengi mengi, ni ngumu kuamua, kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kufanya biashara lazima uthubutu. Mwingine unaweza kukuta anatamani afanikiwe, lakini biashara kufanya anaogopa. Hata kama ni biashara ndogo, kwamba nibebe matunda, nibebe mchicha, nibebe nyanya, nitaonekanaje? Anaona kama vile atadhalilika. Kumbe ni kuamua. Ukiamua jambo kulifanya, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maamuzi yako utakayoamua ndipo utakapoona na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ndio atakapokupa na watu wazuri wa kukushauri. Maamuzi, unakuwa na watu wa kukushauri. Unaweza ukachagua mtu unayemwona huyu anaweza kunishauri, au baba yangu nawe mshauri wangu, kila jambo ninalotamani kulifanya kwenye maisha yangu, baba yangu na Mungu wangu aliye hai ndiye nitakayemwambia anipe ushauri kwa mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuwa na mtu wa kukushauri kwamba natamani kufanya hiki. Moyo wako kama unaona hauwezi, mshirikishe baba yako, mshirikishe Mungu aliye hai kwamba hili jambo natamani kufanya hili, natamani kufanya biashara hii. Atakushauri mambo mazuri na unaweza kufanikiwa na kuamua kwa maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifanya kwa akili zako au kwa kufuata mwenzio anavyofanya, kwamba mbona fulani amefanya hivi na amefanikiwa na mimi nafanya, kumbe saa zingine jambo lile unalotamani kulifanya sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa uwe na mtu wa kukushauri kwamba naweza kufanya hivi. Kuna watu wanaamua vibaya kwa kusikia tu kwamba amesikia, nimesikia sauti inaniambia niende nikatumike. Unanyanyuka kwenda kutumika bila kushirikisha baba yako, bila kushirikisha mtu anayeweza kukushauri kwamba umeamua kwenda kutumika, ni nini umekisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua, ndipo unapoenda katika huduma, unaenda kushindwa, unaenda kushindwa kwenye huduma, unarudi, kwa sababu uliamua kwa maamuzi yako tu ya akili zako, ukaenda kutumika, halafu ukashindwa na huduma. Kumbe unapotamani kitu au unapokisikia kitu kinakusemesha ndani mwako, mtafute baba yako, mwambie baba yako, mshirikishe baba yako ili akushauri. Hata unavyoamua kwenda, uwe na mtu aliyekushauri ambaye anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anaona kwamba kwa kazi unayotamani kuifanya mwanangu, naona Mungu atakufungulia malango, lakini kazi unayoifanya sioni njia, sioni mbele. Na ndio maana tukaambiwa tumshirikishe mkufunzi ambaye ni mwalimu, kiongozi wetu kwa kila kitu, sio mabaya tu, bali na yale mema unayotamani kuyafanya, mshirikishe, akupe ushauri, ili unapoamua kwenda, unapoamua kufanya, uwe na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema uende tu mwenyewe kwa kupenda jinsi mawazo yako yamekupeleka, au unasikia sauti tu inakusemesha, saa zingine sio sauti ya Mungu, unaenda na yaani sasa hivi nimeamua kuvunja hii ndoa, yaani nimechoka sasa. Hujasikiliza hata sauti ya Mungu, hata hujamshirikisha baba yako ukamweleza na yeye akakupa mawazo. Saa zingine wewe uliwaza mpaka ukafikia mwisho ukaamua, kumbe umeamua kinyume, ukajikuta umeenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi mengine ni mabaya, unaamua vibaya afu unaenda unapotea, kwamba navunja hii ndoa, yaani sasa nimechoka, naondoka mahali hapa. Unatoka unaenda kupotea, unajikuta umeenda kuambulia mambo mengi, magonjwa, unaenda kuanguka hata kiroho, kwa sababu unarudi nyuma. Kumbe shirikisha mtu wa kukushauri, ili hata ulivyoamua kwamba nimeamua hivi, ili akushauri utakapofanya yale maamuzi kwamba inawezekana, nenda fanya hivi, ndipo muone Mungu hata njia zako akufungulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maamuzi mazuri ya kuchukua hata muda. Unaweza ukaamua kitu lakini ukachukua ukaangalia muda wako kwanza, au ukatulia kwanza, ukayapa muda yale maamuzi yako kwamba nataka kufanya hivi, hebu ningojee kwanza, hebu nitulie kwanza, nitakapokuja kuamua. Unakuwa na muda, umeupa muda yale maamuzi yako, unayapa nini? Muda. Sio kuamua tu, unakurupuka tu, nasikia sauti Sio sauti ya Mungu. Inapiga kelele sana, fanya hivi, fanya hivi. Yaani kila mahali unapotembea, ulipokaa, inakupigia kelele. Hayo sio maamuzi mazuri. Ukiamua kwa haraka haraka, unaweza ukajikuta umepotea. Maamuzi mazuri huchukua muda, kwamba naamua kufanya nini, naamua kuchagua kitu gani, naamua nichukue kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie wa kitabu cha Mithali 19. Mithali 19. Mithali 19 ule mstari wa 20 na 21. Neno la Mungu linasema hivi: sikiliza mashauri ukapokee mafundisho, upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, uwe na muda ya kusikiliza. Mashauri pekee yanatokana na mafundisho. Na mafundisho ni yapi? Ni neno la Mungu tunaofundishwa kila wakati hapa na mtu wa Mungu. Unapoamua kufanya maamuzi, sikiliza kwanza Mungu, umefundishwa, na hilo fundisho ndio ukae nalo, ukae chini usikilize na sauti ya Mungu anaamua nini ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikiliza mafundisho na unakaa chini, unampa muda Mungu, sio wewe mawazo yako. Umpe muda Mungu. Ndio maana anasema upate kuwa na hekima siku zako za mwisho. Maana tulia, uwe na moyo wa utulivu kabla hujaamua jambo. Tumeona mambo mengi watu wameamua, wanaamua tu, nimeamua kuolewa, kisa anachekwa kwamba wewe sasa hivi miaka 20 na kitu, miaka 30 hujaolewa mpaka sasa. Akaamua kukurupuka tu, na mimi sasa naolewa, nimepata mwanaume, naamua kuolewa. Na anaanza kusema nimepata sasa mwanaume, mlikuwa mnanicheka, lakini kumbe maamuzi yake yakaenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotaka kuchukua maamuzi, hebu yape muda, sikiliza mafundisho, na yale mafundisho yatakujenga ndani mwako na utasikia sauti ya Mungu ikikusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mna hila nyingi mioyoni mwa watu au mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalofanyeje? Litakalosimama. Ndio maana nimekwambia kuwa na muda kufanya maamuzi unayoyafanya, mengine ambayo utayafanya kwa akili zako. Kuwa na muda ili shauri la Bwana lisimame. Maanake Mungu ndio atakayemsikia na sauti yake atakusemesha kwamba kila unachokiamua kukifanya kiko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende na mwemko kwamba nikaoe nikaolewe. Tumeona mambo mengi yameharibika, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu walijipeleka wao wenyewe kwa maamuzi yasiyo sahihi. Wengine walikanywa, wengine waliambiwa na mtu wa Mungu kwamba huyu mke sio wako, huyu mume sio wako, lakini waliamua tu kwamba na mimi nimeamua, au mmenionea wivu. Kumbe kuna maamuzi mengine yasiyo sahihi, yanatakiwa kukaa chini, ngojee ili Mungu aseme, ili Mungu afanye. Kwa unaamua mwenyewe, unaenda. Baada ya mwezi mmoja, baada ya muda mdogo, mambo yanaharibika. Na saa zingine tusikie sana viongozi wetu, anayetuongoza, maana yeye anajua kila maisha yetu humu tulipo, Usiseme mimi naishi Mhongolo, naishi Mgera, naishi Sundu, naishi wapi. Baba yako hakujui. Kila mmoja anamjua huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anamjua. Tusijione wingi kwamba tuko wengi, hawezi kututambua, kwamba mimi hawezi kunijua. Anakuelewa sana. Kwa hiyo unapomshirikisha jambo lako, anakuambia fanya hivi, fanya hivi, inabidi utii. Lakini unapoamua mwenyewe kuenda kwa maamuzi yako, ndio tunapotea njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusipotee njia, tuangalie maamuzi sahihi, tusikilize sauti ya Mungu, tusikilize mafundisho, tukae chini tutulie, ili atakapoamua yeye mwenyewe Mungu, ili neno lake lisimame kwenye maisha yetu. Maana yake likishasimama neno lake au shauri lake Mungu, tayari hata njia zetu atatuongoza yeye. Kama mwaka huu tulivyosema ni mwaka wa kututangulia, hakika atakutangulia kwa sababu umeamua sahihi na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi mazuri yanazingirwa na neno la Mungu. Maamuzi mazuri yanazingirwa na nini? Na neno la Mungu. Yaani utasikia Mungu anakusemesha kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia neno la Mungu linakusemesha unachotaka kukifanya, unasikia kupitia neno lake. Ndipo unapozaliwa hapo maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome Timotheo. Timotheo ile ya pili. Timotheo wa pili ile sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16 na 17. 16 na 17. Neno la Mungu linasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ndio maamuzi yako unayoyaamua, kuna neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno la Mungu ndani mwake, au unaamua tu kwa mawazo yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Ndio maana tumeambiwa kule, sikiliza mafundisho. Hata unapoamua, unaamua sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuonywa, maana saa zingine unaweza ukawa unaonywa, unaweza kufanya kitu kingine ukafanya maamuzi ukaanza kuonywa, lakini ukawa mkaidi. Unasikia sauti kabisa na kusemesha, unaonywa kwamba hapo unapopitia sio sahihi, lakini akili zako zinakutuma nenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonywa, yani neno la Mungu linagoma, au yule wa Roho wa Mungu anayekuongoza amesitasita ndani mwako, lakini wewe unalazimisha. Unaweza ukafanya kitu kingine, moyo ukagoma, lakini wewe mwenyewe ukasema naenda na nafanya, lakini ndani mwako Roho wa Mungu amegoma, kile kitu sikifanya, lakini ukaamua Mwenyewe na mawazo yako, kumbe unaenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeambiwa hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani kuongozwa na Mungu. Unaposikia Mungu anakuongoza kupitia neno lake, aseme na wewe kupitia neno lake, ndipo utakapoona hata njia na malango yako yatakapokuwa wazi, na utafanya kwa bidii. Hautakuwa na hofu ndani ya moyo, hautakuwa na kulegealegea mwili, lakini unaweza kusikia sauti kabisa inakusemesha, tena mara nyingi inasema, lakini moyo wako unagoma. Jioni ya leo Baba, tunaamua kukutafuta wewe, maana umesema tugeuke njia zetu tukutafute wewe ukatuokoe. Jioni ya leo Baba, sema nasi. Tumeamua katika mioyo yetu kuweka agano na wewe, kuweka agano na Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho, ili Baba tukakuone kwenye maisha yetu, ili Baba tukafanikiwe katika maisha yetu, ili Baba tukajenge hata ufalme wako. Tubadilishe mawazo, tubadilishe tabia zetu, tubadilishe mienendo yetu, tubadilishe mawazo tunayowaza kinyume na mapenzi yako. Badilisha mawazo yetu, badilisha mienendo yetu, badilisha fikira zetu, badilisha tabia zetu, ambazo tabia tunawaza kinyume, tunafanya kinyume na wewe Mungu uliye hai. Baba, tunaomba jioni ya leo tubadilishe, badilisha mienendo yetu, tukafanye maamuzi sahihi kukutumikia wewe Mungu uliye hai, kujitoa kwako Mungu uliye hai, kugeuza njia zetu na tabia zetu. Kila tabia mbaya iliyomo ndani mwangu jioni ya leo, ninaiamuru kila tabia inayoniharibia maisha, inayoniharibia tabia, inayonirudisha nyuma kiroho, inayonirudisha nyuma kihuduma. Jioni ya leo ninaomba kila roho iliyo ndani ya maisha yangu, iliyo ndani mwangu, ninaing'oa, ninaiharibu, ninaibomoa, ninaiangamiza kwa jina lako Yesu. Ninaomba Baba, jioni ya leo ninaweka agano na wewe, nikafanye maamuzi sahihi. Maana wana wa Israeli walitafuta njia yao mbadala, lakini mwisho wao wakaambizana, tugeuke tukamtumikie Mungu aliye hai ili atuokoe. Nasi jioni ya leo, kila madhabahu tuliyokuwa tukiitumikia, kila